Shabani, wembe umenunua wapi?
Daimani, ungejua nimehangaika na hili embe, nimeenda huko chini kwenye maporomoko na jua kali hili mpaka nimelipata.
Yaani sasa umehangaika kwenda mpaka huko mbali kote huko, wakati hapo Msambaa na matunda mazuri kabisa.
Msambaa yupi? Huyu hapa bondeni?
Hapo jirani hapo nani amefungua hapo mbele. Mimi nipenda kuna udongo. Nimefika hapo nimekuta matunda mazuri, ndio maana nimekuuliza, naona hilo.
Hana bei huyo kweli jamani.
Hamna bwana. 700 tu.
Hivi kumbe mimi nimehangaika eh? Basi nitachukua jioni rafiki yangu. Unaonekana tamu hivi. Ngoja nilimenye kwanza. Vipi? Na kama una mawazo.
Mwashabani ndugu yangu. Usinione nakaa na wewe tunaongea tunacheka. Natoka natembea barabarani naonekana kama nina furaha. Lakini haipo hivyo. Napitia wakati mgumu sana sana. Kwa ndoa yangu kuna waka moto my dear. Yaani kila siku ni mambo mapya, kila siku. Yaani najisikia kama vile sijui nikae sijui dunia peke yangu, yani sielewi.
Yaani kila mtu ana matatizo yake. Sikushangai kwa sababu usinione mimi natembea. Nyumbani kwangu kuna waka moto balaa. Kila nikitoa nyewe yangu watu wameshakanyaga.
Vitaisha lini hivi? Vitaisha lini haya? Mimi najiuliza, naomba Mungu kila siku. Lakini Mwashabani, kila siku afadhali ya jana. Kila siku yani naona ni bora ya jana, naona mambo yanazidi. Sijui hata Mungu atatujibu lini.
Asante.
Kula zidi kunawiri. Mtoto wa mama mkwe.
Kama wewe tunavyonawiri.
Kwa sababu yako ndo maana anawiri.
Una vituko sana Imani. Una vituko kweli mke wangu. Unajua nini Imani?
Yes.
Kuna kitu kimoja nataka nifanye mke wangu.
Subiri kwanza. Kunywa maji kwanza.
Ngoja. Hello.
Safi bro, vipi?
Safi tu dogo, vipi?
Kuna habari njema bwana bro.
Niambie habari gani?
Bwana shemeji yako bwana akaleta baraka nyingine. Tumepata mapacha wengine wawili. Wewe ndo mtu wa kwanza kukuambia, sijamwambia mtu mwingine yoyote.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu kunipa taarifa.
Sio mchezo, baraka nyingine imeingia.
Hongera sana bwana, hongera.
Mbona ongea sauti yako iko chini sikupati?
Hamna, niko na shemeji yako hapo, tutapata chakula cha jioni.
Msalimie, msalimie.
Sawa, haina shida.
Naweza ongea naye?
Haina shida, uwe na usiku mwema.
Aya, sasa kula chakula.
Mume wangu, yaani nimekutafuta vyumba vyote humo ndani sikuoni, mpaka nakuja huku nje na kukuta. Vipi, mbona umekaa peke yako huku? Banje, nakuuliza.
Imani, hivi mimi nitakuwa na raha gani ya kupata usingizi sasa hizi? Inatoka wapi faraja? Huo usingizi nitautoa wapi mimi?
Sikuelewi Banje, nini tatizo mume wangu?
Unanielewa, ila unajitahidi kuto kunielewa tu. Imani, mimi sina furaha hata kidogo, hata chembe furaha sina. Mimi ni mkubwa Imani, ni mkubwa kuliko hao wengine wote. Ukubwa wangu uko wapi? Namuonesha nini baba? Namuonesha nini mama? Kwamba mimi ni kijana wao na nimekuwa. Nitaishi hivi mpaka lini mimi? Nitaishi hivi mpaka lini? Nikiamka ni sauti yako, ni sauti yangu, ni sauti yako, ni sauti yangu. Piga simu mdogo wako. Kiwe kapata mtoto. Hebu niambie, usingizi mimi nitautoa wapi ikiwa hata mtoto mmoja tu sina? Niambie, una tatizo gani mke wangu? Sema. Sema, tutatue tatizo, shida nini?
Na kwa nini mimi tu? Kwa nini useme mimi mume wangu? Wakati ni swala la mimi na wewe. Eh? Huu mzigo ni wa kwangu mimi na wewe. Ili tatizo ni letu wote. Kwa nini tusilibebe wote? Kwa nini unishtumu mimi? Kwa nini uninyoshe vidole mimi? Kila mtu anisema mimi. Mimi naumia.
Mzigo ni wako. Wewe ndo mama wa kuitengeneza familia yangu mimi na yako. Hivi usikie aibu? Anakuja baba, anakuja mama hapa.
Banje,
Hata mtoto akupokea mifuko tu hakuna.
kupata mtoto inawezekana. Sio tatizo.
Sasa kwa nini usipate huyo mtoto?
Swala ni mimi na wewe kushirikiana, mume wangu. Tushikane. Tushikane pamoja, tulimalize pamoja. Usiniseme hivyo, unaniumiza.
Oh, mimi Imani. Nahisi umii hata kidogo. Ungehisi walau hata kwa uchache maumivu ninayosikia mimi kwenye moyo wangu. Usingekuwa unasema unaumia. Mimi naumia Imani. Nateseka. Unakaa na rafiki yako, mtoto wake anakuja, baba baba, baba baba. Nitaitwa anko mpaka lini?
Yaani mama Mwajuma, unaona kama nakukopa, mimi hata sija kukopa, hela yako hii hapa, tusisumbuane.
Vipi?
Eh.
Mihogo ina foleni?
Kama unavyoona kwenye karai hapo ndo ameweka mibichi, afu ile kopa hapo imepoa. Vipi za kwako?
Salama za nyumbani.
Nzuri, shema jambo.
Ajambo, anaendelea vizuri. Vipi, mbona kinyonge rafiki yangu?
Yaani Mwashabani, napitia wakati mgumu sana. Jana usiku amepigiwa simu mume wangu na mdogo wake. Akamwambia kwamba amejifungua watoto mapacha kwa mara nyingine. Yaani nimeumia moyo, sijalala. Moyo unaniuma, naonekana kama vile mimi namaliza chakula cha watu au unaonekana
Nimekunywa pombe kwa pesa yangu, wala sigombani na mtu.
kumekucha.
Shikamoo.
Shikamoo.
Baba Wagumba, mnamwomba Mungu Wagumba hao. Majirani, majirani, mje muone Wagumba, Wagumba. Ah, wanaomba Mungu hawafanikiwi jamani.
Mwashabani, hii si fedhea hii, si nuksi asubuhi asubuhi mamako anaongea namna hii kweli?
Majirani Wagumba hao.
Sikudhalilishana huku jamani. Mwashabani, ongea na mkwe wako, hii sio sawa.
Wanangu, mama hawa jana kaniuzi. Yaani kanijazia nzi wa kijani kisa shilingi 10,000. Tunakunywa pombe za shilingi ngapi? Tunakunywa pombe za laki. Eti 10,000 kunizalilisha mimi.
Yaani mimi tu hivyo nitajie hilo jina tayari nishaanza kutaka kutapika hapa. Maana yule mama ni mnoko. Pombe zake zenyewe zina viwango, anatunyesha nyesha tu. Sio baba wewe nzi wa kijani. Mimi nusu nijaze nzi mwekundu.
Yaani mama, tukishachukua kodi zetu hapo nje kwenye hizo frame, yaani tunaenda tunalewa pale kwake mpaka asubuhi, tunalewa. Au mama unasemaje?
Safi. Haya yanaitwa matusi ya kizungu. Katudai 10,000 tunaenda kunywa kwa laki. Cheza na mama Bikibambaza.
We mama, huyu ndo mkweo mwenye shepu ya sambusa unaniambia. Sasa mbona tupita tunasika visiki tu. Haya manyanyaso haya. Kwa hali hii tu hatupita hapa sisi waheshimiwa tumekaa. Je, akipika tutakula hapa?
Yaani katika mwanamke simpendi, huyu ni wa kwanza na anajua kama simpendi.
Hii nchi ya uhuru na amani bwana, tusinyanyasike. Ndio maana mwalimu wetu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere akaleta wimbo ule, Mungu ibariki Tanzania. Na ile nyimbo ingekuwa ina biti ingekuwa balaa.
Bora mlivyojua kuwa mimi simuonei. Kwa hiyo ana roho mbaya na Mungu kamnyima na kizazi. Kwa roho mbaya zake.
Hata sura yake yenyewe nayo mbaya.
Mbona mnadiskasi sana maisha ya watu?
Au usitupokee bwana.
Sisi tumekuja kunywa pombe hapa, mwache yeye na mume wake huyo. Kama matasa wanajua wao.
Usitupokee na wewe. Au.
Mkunywa pombe bana, relax.
Vipi unakaa ndani kama utumbo?
Mama, nilikuwa nakunywa chai kwanza, afu nikimaliza nikafanya usafi.
Yaani mtoto mbaya, mchoyo, una roho mbaya. Unakunywa chai, mimi nimekaa pale, unajifungia mlango. Hali hii Mungu kakunyima mtoto. Je, ungekuwa na watoto wewe tungesogea hapa sisi. Tungesogea. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio Brigidia, mwanamke peke yake nilobakia. Na kunywa pombe tarehe 1 Januari, na kunywa pombe mpaka Disemba 30 kwa taarifa yako.
Halo mume wangu, mambo?
Poa.
Nataka kwenda sokoni, nikupikie kitu gani leo?
Hivyo mwanamke una ujinga gani? Eh? Nisikize Imani, acha ujinga. Mimi nataka mtoto, sitaki chakula. Hicho chakula mimi nitakula na nani?
Lakini Banje, Banje, Banje mume wangu,